Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na lebo ya Konde Music Worldwide, Konde Gang. Huyu hapa ni DJ, huyu ni mwanafamilia kabisa wa Konde Gang, ni DJ wa Harmonize Official DJ anayekwenda kwa jina la DJ7 Worldwide. So DJ7 bwana amefanya interview na amezungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea katika mitandao ya kijamii hususan suala zima la HBABA. Tumeona HBABA bwana amekuwa akiyumba. Kwa mfano alimunfollow Harmonize, akamfollow Diamond, akaanza kumsupport Diamond kwa nguvu zote, and then baadaye tukaona tena amerudi akamsupport pia Harmonize, and then akawa anasupport wasanii wote, yani Harmonize na Diamond. Lakini kwa sasa hivi tunaona kama vile tena ameelemea upande wa Diamond, amesupport sana EP ya 4, na pia vile vile tumeona ameunfollow watu wote tena amemfollow Diamond pamoja na Zuchu pekee. Sasa hivi vitu kwa upande wao Konde Gang wamevichukuliaje? So DJ7 ni moja kati ya watu ambao wako karibu sana na timu nzima ya Konde Music Worldwide. Ni kwamba DJ7 bwana amezungumzia hilo swala, amesema kwamba ni kitu easy kabisa na ni kitu ambacho hakikumshangaza na wala hakimsumbui, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonyesha tu ni kitu cha kawaida kwa mtu kama HBABA ambaye ametengeneza jina lake kwa muda mrefu sana. Yuko katika game kwa muda mrefu, ameshafanya vitu vingi, ana uwezo sasa hivi wa kufanya kitu chochote kile ambacho yeye anajisikia na hakuna mtu atakayemlaumu, kwa sababu HBABA ameshaonekana akimsupport Alikiba hapo awali, and then akaonekana pia akimsupport Harmonize, and then sasa hivi anamsupport Diamond.
Ya ni kwenye maisha hivyo vitu vinatokea, watu wanakuja na kuondoka kama just like a season. So mimi hata sikuwa surprised. Wakati mwingine
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo DJ7 amesema ni kwamba yeye hakuwa surprised, na wakati mwingine mtu anaweza akafanya chochote kile, hakuna haja ya kumlaumu au kumwandama kwa namna yoyote ile.
you understand, alishawahi kuwa kama amekuwa shabiki mkubwa wa Harmonize. Au kwa nini ushangae tena akiwa shabiki mkubwa wa Diamond?
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo Seven amezungumza kwamba hakuna sababu ya kushangaa kwa sababu alishawahi kuwa shabiki wa Alikiba then akahamia kwa Harmonize na sasa hivi amekuwa shabiki wa Diamond. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa na wala hakuna haja ya kuona, hakuna ubaya wowote ule kwa namna yoyote ile. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na pia vile vile ni kwamba DJ7 bwana akagusia issue ya mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni wasemaji wakubwa sana wa timu ya Simba, na akamzungumzia hapo Haji Manara ambaye bwana kwa muda mrefu alikuwa akisupport Simba akiwa kama msemaji wa timu hiyo, and then baadaye akahama akahamia upande wa pili wa Yanga na mpaka sasa hivi amekuwa ni msemaji wa timu hiyo ya Young Africans Sports Club. So kwa upande mmoja au mwingine pia Seven amesema kwamba ni kitu cha kawaida kabisa.
Simba kaenda Yanga, mnashangaa. Manara kutoka Simba kaenda Yanga, mnashangaa HBABA kwenda Wasafi.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza. Sasa hizi issue HBABA mwenyewe pia amejibu na amedai kwamba ana EP yake ambayo itakuwa inakwenda kwa jina la Dukuduku. Katika hiyo EP ndipo atakapozungumza baadhi ya vitu ambavyo watu walikuwa wanajiuliza kuhusiana na issue hizo ambazo zinaendelea kati yake yeye, Harmonize, Diamond na vitu vingine kama hivyo katika game hiyo ya mziki. Hebu msikilize hapa HBABA mwenyewe, naye pia aliposti video akiwa anaelezea hiyo issue.
HBABA, bwana, bodaboda ndo habari ya mjini. Labda nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu lazima ujifunze kama binadamu. Mwenzio akifanya jambo zuri inabidi useme ukweli. Mimi naongea ukweli. AP ya Diamondplatnumz ni kali kaua. Kama kuna mtu anaongea ile AP sio nzuri, basi ujue ana matatizo aidha kiafya au kimwili au linda alipo kabisa, au wale wazee wa masega walishapita na masega yao, kwa hiyo chenga kule. Nimesikiza ngoma zote 10 za Diamondplatnumz, kwa kweli ngoma zote ni kali kwenye EP yake, ni noma. Mimi napenda vitu vizuri, najua napenda vitu vizuri, alafu sipendi kugombana gombana na watu ambao wamekuzidi kila kitu mpaka zama. Kuwa na heshima. Mimi ndio maana nimesema hivi, mwacheni Simba ite Simba kwa sababu anajua anachokifanya. Kwani ugomvi unatokana na
Yeah, Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya HBABA akiwa anadai kwamba bwana ngoma ya EP kwanza ya Diamond Platnumz amedai kwamba ni EP kali sana na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuishia hapo, HBABA bwana akaposti tena video nyingine ambayo na yenyewe pia alikuwa anaonekana akizungumza maneno mengine mapya kuhusiana na kusifia EP, na yeye pia ameachia EP yake ambayo ina nyimbo takriban ni kwamba HBABA na yeye pia ameachia EP yake ambayo ina nyimbo 12, ambapo humu ndani kuna nyimbo kama vile Tobina, Kinyume Nyume ambayo ameshirikiana na Sholo Mwamba. Kuna nyimbo ya tatu inakwenda kwa jina la Mariamu, nyimbo ya nne inaitwa Popolipo Popo akiwa amefanya na Hussein Machozi pamoja na Linex. Namba 5 nyimbo inaitwa Tamala. Namba 6 nyimbo inaitwa Nibebe ambayo ameshirikiana na Pasha. Namba 7 inaitwa Zima Taa. Namba 8 inaitwa Pole akiwa ameshirikiana na Butelezi pamoja na Neila. Alafu namba 9 ni nyimbo inaitwa Showtime. Namba 10 nyimbo inaitwa Thamani Yetu amefanya na Pasha. And then namba 11 inaitwa Doze, na namba 12 nyimbo inaitwa Dukuduku. So hizo ndo ngoma za mtu mzima HBABA ambazo amedai kwamba zitakuwepo katika EP yake, na hiyo EP sasa hivi ndo anayoipromote na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tumeona HBABA bwana amezungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye hajali sana vitu, japokuwa baadhi ya watu wanamsema vibaya, lakini baadaye yeye anawapa kazi. So ameposti pia hiyo video akiwa na ambayo video hiyo Diamond alifanya interview pale Wasafi, ameposti hiyo HBABA. Lakini pia ukiachana na hilo, kuna ujumbe mwingine ameuachia huu hapa.
H baba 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 H baba ibana, niko Chalinze nakuja Dar es Salaam, niko Chalinze nakuja kwa mwenye mji wake, mwenye jiji lake Diamond Platnumz Simba Dangote Platnumz Simba Dangote, nakuja mzee baba. Bana, kama kawaida nimekutana na madogo wabishi wabishi, nishawamaliza, nishawaambia sasa hivi ni muda wa kusikiliza 42 EP ya Platnumz huwezi kulinganisha na Tembele. Bana, nasema hivi, muda ndio umefika, ukweli utasimama. Hatutaki mashindano fake, tunataka mashindano OG. Weka goma mtu aweke goma, weka goma mtu aweke goma. Hatutaki kutukanana wala kitu chochote. Hapa ni usawa kwa usawa, goma juu ya goma. Tawapiga nyinyi watoto wadogo, nyinyi tawapiga. Na nyinyi wengine mnaosema HBABA sisi nitakuja niwapige wote. HBABA baba baba baba.
Yeah, so hayo yalikuwa pia ni maneno ya HBABA kuhusiana na hivyo vitu. Ukiwa kama mdau pia na wewe pia unaweza kuzungumza chochote, kwa sababu tumeona DJ SEVEN alivyozungumza, yamechukulia hii kitu ni ya kawaida tu kuhama, kuswitch kutoka upande huu kwenda upande mwingine ni kitu cha kawaida, kwa sababu tumeona watu wengi sana wakifanya hivyo. Tumemwona hata Manara naye pia alihama kutoka Simba kaenda Yanga, kwa hiyo hakuna kitu chochote kile kipya kwa HBABA kumuhama Harmonize na kwenda kumsupport Diamond. Lakini kwa upande wake yeye HBABA amepost hizo clip na pia vile vile akaongeza na hizo video nyingine ambazo ni clip zinazomuonyesha yeye akiwa anamsifia Diamond tena kwa mara nyingine. Naona sasa hivi ameamua awe jumla akimsupport Diamond. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.